Na ninaitwa Dr. Honorati Masanja, ni mkurugenzi wa taasisi ya afya Ifakara. Leo tumekuwepo hapa na baraza na wajumbe wa baraza la madiwani wa halmashauri ya Bagamoyo kwa ajili ya kuwapa uelewa na kuelezea taasisi yetu imekuwa ikifanya nini kwenye wilaya hii ya Bagamoyo kwa miaka 15 ambayo tumekuwepo hapa. Swala la pili ilikuwa ni kupata ridhaa yao au kusikia maoni yao kuhusu makubaliano ambayo tuliingia miaka 15 iliyopita, kuona kwamba tunayahuisha namna gani, vitu gani tulivifanya au hatukuvifanya, na vitu gani ambavyo tuvifanye basi iwapo tutaingia makubaliano mapya. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwapa uelewa, lakini pia kuelezea kwamba yale makubaliano yanafikia mwisho na hivyo kuna haja ya kuangalia ni namna gani tunaendeleza huu ushirikiano. Taasisi ya Afya Ifakara imekuwa ikifanya shughuli zake za utafiti kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo Bagamoyo. Wilaya ya Bagamoyo, Taasisi ya Afya Ifakara imekuwepo hapa tangu mwaka 2006 na ilikuja hapa na kufanya makubaliano na halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kwenye maeneo kadhaa. Mojawapo ni kushirikiana kwenye kuboresha miundombinu ya afya, lakini pia tulikubaliana na halmashauri ya Bagamoyo kupatiwa eneo ambalo tungeweza kuweka ofisi, ambayo tungeweza kuweka jengo la utawala, lakini pia maabara na pia kitengo cha takwimu. Lakini pia tuliweza kupata eneo la kujenga kliniki ya kifua kikuu kwa ajili ya kufanyia utafiti wa kifua kikuu. Wakati tunakuja Bagamoyo, hali ya malaria ilikuwa ipo juu sana. Kati ya watoto 10 waliokuwa wanakuja kwenye vituo vya afya, 9 walikuwa na homa ya malaria. Lakini sasa hivi kwa afua ambazo tumezifanya kwa kushirikiana na halmashauri na sekta ya afya hapa, tunaona sasa takwimu zinazungumzia kati ya mtoto mmoja mpaka wawili ambao wanakuja wakiwa na malaria. Hii inatokana na afua ambazo zimekuwa zikitolewa, lakini pia na kazi ya utafiti ambayo tumeifanya, mojawapo ikiwa ni chanjo ya malaria. Sisi tumeshiriki katika utafiti wa chanjo ya malaria ambayo kidunia imefika hatua ya juu sana ya majaribio na sasa hivi iko kwenye hatua ya utekelezaji, na utekelezaji huo unaendelea kwenye nchi ya Kenya, Malawi na Ghana. Lakini utafiti wa awali kabisa wa kujua kwamba hii chanjo iko salama, hii chanjo ina uwezo wa kupambana na malaria, kituo chetu cha na eneo hili la Bagamoyo ilikuwa ni moja ya sehemu ambazo zilitoa takwimu na taarifa kwamba hii chanjo inafaa kuunganishwa kwenye afua za kupambana na malaria.
Kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wenzetu hawa wa mradi wa Ifakara kwa namna ambavyo tumeweza kushirikiana nao ndani ya miaka 15. Sisi kama wawakilishi wa wananchi na kwa niaba ya wananchi wetu, basi tunasema tunawashukuru sana.
Sababu mimi bahati nzuri nilikuwa ni mtumishi pale, nimetoka mimi mwenyewe nimeona mabadiliko. Sisi Bagamoyo zamani vifo vya watoto vilivyokuwa vinatusumbua, na wao ndio walikuja pale wakatusaidia kupunguza vifo vya watoto Bagamoyo. Katika wilaya ya Bagamoyo ni wilaya ambayo ilikuwa inaongoza kwa vifo vya watoto kwa kupitia ugonjwa wa malaria. Lakini Ifakara imefanya Bagamoyo ndio imekuwa ya kwanza, yaani katika kwenye nani ya nani Bagamoyo tuko kidogo nyuma upungufu za vifo vya watoto. Kwanza nasikitika, Mwenyezi Mungu awasaidie waendelee kuwepo, kwa sababu ni mradi ambao umefanya Bagamoyo kuonekana ina majengo mazuri, hasa upande wa TB. Zamani jengo la TB mnakumbuka lilikuwa sehemu ya gofu, lakini wakaja hawa Ifakara wakajenga lile jengo, mpaka sasa hivi watu wanatoka mpaka Dar es Salaam wanakuja kupata huduma za TB kwenye wilaya ya Bagamoyo kwa sababu ya Ifakara. Ifakara umefanya mengi sana kwenye wilaya ya Bagamoyo. Ni mradi mkubwa katika maisha ya Bagamoyo uliokaa miaka 40, uliofanya makubwa Ifakara nadhani wanayaona. Tunashukuru sana kwa mambo uliofanya. Kama mtakuwa mna mambo mengine mnaendelea, bado sisi tunahitaji wana Bagamoyo, bado tunahitaji huduma zenu, kwa sababu nyinyi ndio mmeonyesha jinsi gani mnaweza kutuondolea matatizo ya magonjwa, mkatupunguzia magonjwa katika wilaya ya Bagamoyo.
Kuja kama kutuaga, ninachofahamu mimi kwamba wamesema mkataba huu unaenda kuisha mwezi wa 6.
Sasa wanajaribu kutupitisha katika miaka 15 walioishi nao hapa Bagamoyo waliweza kufanya nini. Binafsi nawashukuru na watakia kila la heri, na kwa sababu wako hapa Kingani tutaendelea kushirikiana nao.